Kutana na mtu mweusi pekee aliyekuwemo kwenye meli ya Titanic wakati ikiwa inazama mwezi wa 4 mwaka 1912. Mwamba huyu anaitwa Joseph Laroche, na kama mnavyojua, kwa kipindi kile ubaguzi na madaraja ya utajiri vilikuwa ni vitu vilivyotawala sana, mpaka mtu mweusi hakuweza kukubaliwa kuingia kwenye meli hiyo ya Titanic. Ila sasa kwa wale ambao mnajiuliza na mnadhani kwamba iliwezekanaje mtu mweusi huyu kuwa kwenye meli hii ya Titanic, huyu jamaa mwenyewe wamemficha sana kwenye stori zote, na hata kama umeangalia movie ya Titanic hakuoneshwa hata sehemu moja kwamba kulikuwa na mtu mweusi. Basi ibaki hapo hapo uweze kusikiliza stori hii mwanzo mpaka mwisho, stori ya Joseph Laroche. Kabla hatujaanza stori hii, basi unaweza kwenda YouTube kisha subscribe kwenye YouTube channel yangu ya MaxStories, kisha unaweza kuona video za kihistoria nyingi, na kipindi hiki kinaitwa Back in Time. Mimi naitwa Max Mondu, ukipenda unaweza kuniita Jitu la Zamani. Ni follow hivyo TikTok pamoja na Instagram kwa jina la Max Mondu. Asante na karibu ni kuhadithie. Mwamba huyu alizaliwa mwaka 1886 mwezi wa 5 huko Haiti. Alizaliwa katika familia yenye uwezo kidogo, ambapo kwa sasa tunaweza kusema dogo alikuwa wakishua, yani maokoto kwao hayakuwa shida. Alipoanza kufikisha umri wa miaka 15, familia yake ilimpeleka Ufaransa kwenda kusomea uinjinia, na huko Ufaransa ndiko bwana Joseph Laroche alipokutana na mke wake, mwanadada wa Kifaransa huyo aliyekwenda kwa jina la Juliet. Wawili hawa walioana na kupata watoto wawili. Pia japokuwa mwamba huyu alikuwa ni injinia na mwanaume mwenye kujitambua kweli kweli, lakini hakuweza kupata kazi ya kueleweka huko Ufaransa kwa sababu ya ubaguzi wa rangi. Basi hapo ndipo Joseph Laroche alipoamua kuchukua familia yake na kutaka kurudi nyumbani kwao Haiti, ambapo alijua huko angeheshimika na angepata kazi yanayostahili na yenye kipato kikubwa. Basi walichukua tiketi daraja la kwanza kwenye boti liitwalo CGT, boti la Kifaransa hili, lakini boti hili lilikansel safari hiyo, hivyo Joseph alibadilisha tiketi hizo kwenda kuwa tiketi daraja la pili kwenye meli ya Titanic. Basi kama tunavyojua sote stori ilivyoenda, mwaka 1912 meli ya Titanic ilipata ajali na ikazama. Kama hujaiona stori nzima ya meli ya Titanic, basi unaweza kwenda kwenye YouTube channel yangu ama TikTok akaunti yangu, uende ukatafute video ninaelezea kuhusiana na meli ya Titanic. Tuendelee basi, hapo ndipo huyu bwana Laroche alipoiokoa familia yake na kuwachukua watoto zake wawili pamoja na mke wake kuwaweka kwenye boti za uokozi na yeye kubaki kwenye meli na kuzama nayo. Juliet na watoto wake waliishi, na wakati huo bwana Laroche alimwacha Juliet akiwa na mimba, na mtoto huyu alizaliwa wa kiume. Mwanamke huyu aliamua kumuita mtoto huyo jina la baba yake Joseph Laroche. Mwanamke huyu ndio alisurvive na watoto wake. Joseph alikufa kwenye ajali ile, na yeye ndio ametuhadisia stori hii mpaka leo hii umeweza kuisikia na kuielewa. Kama umeenjoy kuangalia video hii, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya MaxStories. Pia vile vile unifollow kwenye Instagram pamoja na TikTok kwa jina la Max Mondu. Mimi naitwa Max Mondu, ukipenda unaweza kuniita Jitu la Zamani. Asante na kwaheri kwa sasa.